Naam, hiki ni kikosi cha Yanga ambacho muda huu kinaondoka hapa uwanja wa ndege Dar es Salaam Terminal 1 kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo kwa kirafiki pale Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullets, mchezo ambao Da Yanga Africans wamepata mwaliko siku ambayo Malawi watasherekea sherehe zao za uhuru. Dennis Nkane huyu anaonekana hapa akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatoka hapa kwenda kule Malawi, lakini wanaonekana wachezaji wengi wengine hapa kutoka timu zile za vijana. Wako wachezaji wengi ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kupanda ndege muda huu asubuhi hii wakiwa wanaondoka kuelekea pale Malawi kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullets. Ikumbuke tu Da Young Africans wanaenda kucheza mchezo huo mbele ya marais wa Tanzania na rais wa pale Malawi ambaye amewapa mwaliko Da Young Africans kwenda kucheza mchezo huo. Joyce Lomalisa Mutambala huyu hapa naye akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaondoka muda huu kwenda pale Malawi. Wachezaji wengine hawa hapa wanaonekana wachezaji kutoka timu ya vijana ya under 20 ambao nao wameambatana na senior team kama hawa ambao tunawaona kina Dennis Nkane, akina Joyce Lomalisa Mutambala, lakini mchezaji wao mpya pia Nixon Kibabage naye yuko hapa. Huyu ni Clement Mzize ambaye naye ni miongoni mwa wachezaji wa Young Africans ambao wako safarini wanaondoka muda huu kuelekea kule Malawi kwa ajili ya mchezo wa kirafiki. Hili ni basi lao, na hawa bado ni wachezaji wakiwa wanaendelea kufanya logistic mbalimbali, wakiwa wanaendelea kufanya mambo mbalimbali kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kwenda kule Malawi. Watacheza mchezo huo kesho tarehe 6 majira ya jioni wakiwa wanaumana vikali na Nyasa Big Bullets. Kumbukwe tu kwa siku za hivi karibuni Nyasa Big Bullets walishawahi kuja hapa wakicheza na Simba, mchezo ambao Nyasa Big Bullets walifungwa goli 2-0 kule Malawi, lakini wakafungwa goli 2-0 uwanja wa Benjamin Mkapa. Kesho watacheza dhidi ya kikosi cha Young Africans. Ni mchezo wa kirafiki timu nzima. Hili ni benchi la ufundi miongoni mwa viongozi kutoka timu za under 20 ambao wamesafiri kutoka kwenda kule Malawi kwenye huo mchezo wa kirafiki. Bado sisi tuko hapa airport tukiendelea kuwavizia vizia na kuwafuatilia hao wachezaji ambao wako hapa, tupate kufahamu ni nani na nani ambao wanaondoka na timu hii kuelekea pale Malawi kwa ajili ya mchezo wa kirafiki. Wakishafika kule watakuwa na mwaliko Ikulu kwa rais wa Malawi, lakini pia watakuwa na makombe yake. Metacha Boniface Mnata pia naye anaonekana naye akiwa ni sehemu ya kikosi ambacho kinasafiri kuelekea kule Malawi kwenye mchezo huo wa kirafiki dhidi ya kikosi cha Nyasa Big Bullets. Tunaona wachezaji wakiwa wanapeana salamu pale. Joyce Lomalisa Mutambala, fullback kweli kweli huyu ambaye hivi karibuni zilivumishwa taarifa kuwa ameomba kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans, lakini leo ameibukia kunako airport kwa ajili ya kusafiri na timu kuelekea huko Malawi ambako watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullets. Wanateta majambo fulani hapa, Metacha Boniface Mnata na wengine wako hapa. Hawa ni wachezaji wengine ambao wanaondoka wakati huu kuelekea pale Malawi kwa ajili ya huo Nyasa Big Bullets. Timu nzima iko hapa, wachezaji wote wako hapa wa kikosi cha Young Africans senior team, kile kikosi cha wakubwa na wachezaji wale kutoka timu ile ya under 20, timu ya vijana wote wako hapa. Hili ni sehemu ya benchi la ufundi likiongozwa na mwalimu Said Maulid SMG, wengi wakiwa wanamfahamu hivyo, akiwa yeye ameshikilia mikoba ya kocha mkuu kuiongoza timu kule Malawi ambao watacheza mchezo huo dhidi ya Nyasa Big Bullets. Ya, hapa tunaendelea kukupitisha wachezaji hawa wanaonekana wote wakiwa tayari kabisa kwa ajili ya kukwea pipa muda huu, kwa ajili ya kukwea ndege muda huu kuelekea kule Malawi kwa ajili ya mchezo ule wa kirafiki dhidi ya Nyasa. Watu wote wameonekana hapa. Nixon Kibabage naye pia mchezaji ambaye ametambulishwa jana, naye yuko hapa akiwa amepiga full track za Young Africans kwa ajili ya kuondoka kuelekea kule Malawi kwenye mchezo wa kirafiki. Huyu hapa ni rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, naye akiwa ni sehemu ya kikosi. Namuona anaendelea kuongea na simu kule, naye ni sehemu ya kikosi ambacho kinaondoka asubuhi hii ya leo kuelekea kule Malawi kwa ajili ya mchezo huo wa kirafiki. Watu wengine, watendaji wengine wanaonekana hapa wakiwa tayari kabisa kuelekea Malawi kwenye mchezo huo wa kirafiki kwa ajili ya dhidi Ya Nyasa Big Bullet. Naam, watu sasa wanaingia ndani kwa ajili ya kupanda ndege kwa ajili ya kuchukua pipa lenyewe. Sasa ndege maalum hii ambayo inawapeleka wachezaji wa Young Africans, benchi la ufundi pamoja na viongozi kuelekea huko Malawi kwenye mchezo huo wa kirafiki ambapo Malawi watakuwa wanasherehekea sherehe zao za uhuru miaka 59 tangu walivyopata uhuru. Timu nzima ya Young Africans leo inaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea huko kwenye huo mchezo wa kirafiki, rais akiwa anateta na baadhi ya viongozi. Yes, huyu ni Priva Abiudi Shajo, mkurugenzi mkuu wa kitengo cha media platforms cha Young Africans, naye akiwa anaondoka kuelekea huko Malawi ambako Yanga atacheza mchezo huo dhidi ya semaji la CAF Ali Kamwe, huyu naye akiwa anaondoka kuelekea huko.